Duniani. Mziki ndo kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akasahau matatizo yake, kwa sababu mziki hauishi. Mpira unachezwa dakika 90. Mziki unausikiliza dakika 3, lakini unausikiliza, unausikiliza na unausikiliza tena. Kwa hiyo mziki the best.
Mwishoni unawaambia nini sasa mashabiki wa soka na mziki mkoani Kigoma?
Tushabikie. Unajua mziki ni funzo, mziki ni experience nyingine tofauti ambayo inaweza kumtoa mtu kufanya kitu hiki na kwenda kule, kwa sababu ni biashara kubwa ya mziki. Mpira pia ni biashara kubwa. Kwa hiyo ni sanaa. Mziki ni talent, mpira ni talent. Kwa hiyo vyote vinatakiwa kushikiliwa kabisa. Kama una talent ya mziki, pambana nayo. Kama una talent ya mpira, pambana nayo vile vile.
Mtoto wa Said Chegge akionyesha anapenda mpira, anapenda mziki, ataruhusiwa kufanya nini kati ya hivi viwili?
Unajua kile anachokipenda mtoto unatakiwa wewe ndio umuendeleze. Utakiwa kumwambia wewe unapenda hiki, hii acha, fanya hii. Labda kiwe kitu ambacho hakina manufaa, kitu ambacho kinampotosha mtoto. Lakini kama kinakuja kumpa mafanikio unatakiwa kumuendeleza tu. Yeah. Timu kama Simba na Yanga ina maana inaleta hamasa kwa timu za mkoa ule kuongeza bidii na juhudi kuhakikisha wanafika pale ambapo timu zile zipo. Sio kwamba mkoa wa Kigoma hujawahi kupeleka timu ligi kuu, lakini kwa kipindi kirefu sana hawajaweka timu ligi kuu. Kwa hiyo hii inaenda kuwapa changamoto tena kuhakikisha watu wanatoka pale walipokuwa na kwenda sehemu ile ambayo inahitajika.